Nyanda za Juu Kusini kiukweli mashindano hayatokei mara kwa mara. Kwa hiyo ninachokiomba tuchangamke nyanda za juu kusini ili na sisi tuwe tuna viwango kama wenzetu.
Wanariadha wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wameomba wadau kuanzisha mashindano mbalimbali ya mchezo huo ili kutoa fursa kwa wanariadha kupata mashindano mengi pamoja na kujipatia kipato. Wakizungumza na Toka Zamani TV, baadhi ya wanariadha hao wamesema kumekuwa na mashindano machache ya mchezo huo katika mikoa ya Ruvuma, Njombe na Mbeya, hali inayofanya watu kukosa mwamko wa mchezo huo, huku wakitoa shukrani kwa waandaaji wa mbio za hisani za Wilolesi Foundation Marathon mwaka 2024.
Kwa jina naitwa Violet Adam Kidasi. Nimetokea mkoa wa Njombe. Waandaji wa mbio wameandaa vizuri, japo njia ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ina milima sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimepambana, nimekuwa mshindi wa kwanza. Nyanda za Juu Kusini kiukweli mashindano hayatokei mara kwa mara. Kwa hiyo ninachokiomba tuchangamke nyanda za juu kusini ili na sisi tuwe tuna viwango kama wenzetu. Bado tupo chini sana.
Ernest Robert Mgoole ni mkimbiaji, nimekimbia kilomita 10 na nimekuwa mtu wa pili. Mimi napenda kuwashauri kwamba wapende mazoezi. Kwanza mazoezi ni mazuri pia kiafya, na pia wajitokeze kwa wengi, kwa sababu kwa saizi kwa mkoa wa Ruvuma tuna changamoto sana. Ukiangalia kwa wanawake ni wachache sana ambao tunakimbia.
Anaitwa Jamali Saidi. Hii mbio yao ndio mara ya kwanza. Kwa kweli naweza nikasema wamejitahidi, japo kuna mapungufu kiasi. Unajua mtu anapoandaa mbio mara yake ya kwanza hawezi akakamilisha kila kitu. Naamini mwaka mwingine unaokuja watajitahidi yale mapungufu yaliyokuwepo wayarekebishe. Mbio ni ajira, ni kazi kama kazi zingine, unaona? Kwa hiyo wasichukulie kama vile labda ni mchezo tu nani, pamoja na kuwa unaondoa magonjwa na nini, lakini pia ni ajira, unaona? Wajaribu kujitoa.
Judith Mbogoro ni mjumbe wa mkutano mkuu wa riadha taifa. Anasema chama cha riadha kinaendelea kuhamasisha watu kujitokeza kushiriki na kuandaa mashindano ya riadha, huku akiongeza faida za mashindano yanayofanyika kwa wachezaji na chama cha riadha.
Sisi kama riadha mkoa wa Ruvuma tumefaidika. Kwanza inatakiwa kila mkoa lazima iwe inaonyesha nini inafanya. Kwa hiyo kupitia mbio hii sisi kama viongozi wa mkoa wa Ruvuma riadha tumeshiriki na imeweza kutupushi, tumeweza kufanya jambo.
Katika mashindano ya Wilolesi Foundation Marathon 2024, Jamal Saidi ameshinda mbio za kilomita 21 wanaume akitumia saa 1 dakika 5 na sekunde 14. Nafasi ya pili ikichukuliwa na Jumanne Mnada ambaye ametumia saa 1 dakika 8 na sekunde 37. Nafasi ya tatu ikichukuliwa na Habibu Kuhe aliyetumia saa 1 dakika 12 na sekunde 8. Kilomita 21 wanawake, mshindi wa kwanza ni Violet Adam aliyetumia saa 1 dakika 25 na sekunde 1. Mshindi wa pili Banywelia Katesigwa aliyetumia saa 1 dakika 36 na sekunde 6. Nafasi ya tatu ikichukuliwa na Visa Mhalua aliyetumia saa 1 dakika 37 na sekunde 42. Pamoja na washindi hao, washindi wengine ni Fatuma Hamisi aliyeshinda mbio za kilomita 10, Elizabeth Peter akishinda kilomita 5 wanawake. Wanaume kilomita 10, mshindi ni Amel Mohamed aliyeweka rekodi ya kutumia dakika 37. Kilomita 5 mshindi ni Stanislaus Niima aliyetumia dakika 19 na sekunde 3. Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama kengele.